Ni kabla ya kuwa nashona nguo nilikuwa nimeajiriwa. Nilikuwa nafanya kazi World Bank for about 4 years wakati niko chuo kikuu na baada ya kumaliza chuo kikuu pia.
Okay. Eh.
Kwa hiyo yeah, in 2012 that's when the idea started. That's when tulianza, nilikuwa na kamashine kangu ka kipuzi nyumbani, so yeah, so that's actually how it was.
Humble beginnings.
Yeah, and that's in 2012.
Eh.
Na watu na kila mtu anakimbia na mtaji, mimi nilianza na mtaji wa 60,000 tu. Siku hizi watu wanataka mitaji ya mamilioni na mamilioni. So basically tunatofautiana kwenye biashara namna hiyo, tutaongea kuhusu hicho siku nyingine.
Mwenzangu.
Lakini nilianza biashara na partners kama watatu plus me, nilikuwa nasoma masters enzi hizo.
Mm.
I had the idea, nikashirikisha watu wengine, then they thought, ah, well, it's good, tuanze nayo. Biashara yoyote if yule mwenye ile focus ndio wanabaki, watu wengine mnakuwa kwamba mnaingia na kutoka.
Mm. Mnaingia, mna dipi, si ndio kama waajiliwa.
So basically that's what happened. Na mara ya kwanza mpaka nakuja kuanza na kuamua kwamba my girlfriend back then kuingia, hizi partnership zingine zote zishafeli zote yani.
Mm. Ah, kwa hiyo hakuwepo katika partnership.
So the only partnership ambayo ilikuja ambayo imekaa mpaka leo ni hiyo ya mimi na yeye.
Alikuwa among partners wale waliokuwepo?
No, no, she was not.
No, wale walikuwa different.
She was actually a third version of partners. Yeah, the first.
Ah.
Special, wewe unadhani kwa kuanzisha biashara na ukasimama wewe mwenyewe bila kuwashirikisha watu wengine inaweza ikawezekana bila kuwashirikisha wengine, yani wewe kama wewe usimame?
Inawezekana.
Sasa unadhani vitu gani vilipelekea ukaamua sasa mimi nina idea, nataka nianzishe biashara, ngoja niwakaribishe marafiki zangu wawili watatu kwa ajili kuendesha? Ni kitu gani kilipelekea ikawa hivyo?
Nilifanya hivyo kwa sababu kuna kitu naitaga fear of the unknown, na unajaribu ku diversify zile risk, labda hii risk unayochukua hivi nikiwa mwenyewe hivi, if it goes south na nimeweka vitu vyote pamoja nitafeli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta una involve huyu, huyu na huyu, but in reality mara nyingi zile zinafeli. Most of the partnerships duniani, unless they're not, if they're not formally created, huwa zinafeli. Yes.
Okay. Bila mpenzi wako ulikuwa unaniambia usingewezesha before tulianza show, ulikuwa unasema usingeweza kufanikisha.
Yep.
Hebu unaweza kutuelezesha kwa nini bila mpenzi wako huwezi kufanikisha hiyo biashara yako?
Well, na mtu ambaye anaelewa kwa nini tu kwenye biashara moja, na mtu ambaye ni rahisi yeye kushape focus yangu. Kwa mfano, leo asubuhi tulikuwa tunaongelea kitu kimoja cha kipuzi kuhusu tuna kaduka ketu ka vitambaa, kuonekana mwambie okay, we need to inject more money in this, akakubali.
Okay.
Lakini kuna biashara nikimwambia tuweke hela hapa, anakwambia hapana, no.
Kwa hiyo she's a great thing.
Straight, ah, no, no, we're not doing that. Hata naweza unajua kuna zile kutumia wanaume wako alafu unafanya, alafu yeye unamshirikisha, unajua kabisa hapa, yani hapa nimeforce, lakini yeye anakuta mara nyingi she shapes the vision kwamba tunaelekea huku, tunaenda hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Na pia biashara hizi tunazozifanya, especially mimi nashona nguo zote za kike na za kiume.
Okay.
Yeye anasimamia nguo za kike tu, mimi nasimamia nguo za kiume tu.
Mm.
Kwa hiyo yeye puts all her mentality kwenye nguo za kike and she hands it that back.
Mlianza kwa pamoja ile nguo ya kike, ulianza labda na menwear collection, lakini
Nilianza zote, both men's and female wear.
bila yeye.
Yes.
Sasa nikuulize, labda bila yani yeye asingekubali kuwepo na relationship, yani kuwa na relationship na wewe, I mean kuanza biashara na wewe, wewe ungekubali kuwa na relationship naye?
Kuna njia za kuzianzisha hizo kumleta mpenzi wako kwenye biashara kama tayari unajua kabisa huyu mtu naenda naye wapi.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi zinazofeli ni kwa sababu mtu anajua tu ile, ah, ngoja mchukue mdada tutakaa naye, alafu inakuwa kama kagia kakumzugia, unaona eh?
Eh,
So if ukiweka kama kagia kakumzugia, lazima, lazima mwisho wa siku mtakuja kushindana.
ndio. Okay.
Mimi kwa mfano mke wangu back then mwaka 2013, 2014 nimetoa no 2011, 12 nimetoa mahari.
Eh. Mhm.
Yeye alikuwa bado anasoma.
Eh.
So sikumwambia njoo tuanze kufanya biashara pamoja. Nilikuwa namtuma tu, bana, nipelekee nguo fulani sehemu fulani. Akitoka chuo anakuja anapoa, tuna chill pale, mimi nafanya endelea na kazi, yeye yupo. Kwa hiyo taratibu unaweka ile mbegu ndani.
Okay. Mm.
Ilipofika mahali anamaliza chuo kikuu, akatafutiwa kazi.
Mm.
Akapata kazi, mashallah, akapata kazi TRA nakumbuka.
Eh, wow.
Sasa na mimi nilikuwa nishalipa mahari. Nikamwambia sasa sikilizeni. Huyu isipokuwa tusipoweka akili kichwani, huyu anaondoka. Na kweli angeondoka, tusingekuwa tunaongea lugha hii leo.
Mm.